Wanaendelea kufanya. Wamtambulisha kiungo mshambuliaji Duke Abuya kutoka Singida Black Star. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi Nasri kwamba huu usajili una maana gani ukiangalia aina ya mchezaji ambaye wamemsajili Young Africans, ukitazama aina ya mchezaji ambaye amesajiliwa kwa Young Africans Nasri, pengine watu wanahitaji kufahamu kwa kuwa unaona ni usajili wa aina gani kwa upande wa Young Africans, ni nini unaenda kuongeza kwenye kikosi au ni usajili ule wa kuongeza idadi ya watu kwenye kikosi ili watimie 12?
Duke Abuya ni namba 10 yule kiasili. Mchezaji ambaye ameshazoea kucheza namba 10. Of course mimi nimesema toka kwenye kipindi nimesema kwamba mchezaji ambaye kwa msimu uliopita alikuwa ananivutia sana na mkubali. Lakini sasa issue ni kwamba ukimpeleka Young Africans tayari Yanga wana wachezaji ambao wanafanana profile na Duke. Yanga wana namba 10 wa 4 size. Ukienda kujumlisha yule anakuwa namba 10 wa 5. Kwa hiyo kwenye position moja kuwa na wachezaji watano saa nyingine inawezekana haileti afya sana. Of course kwenye club yoyote unahitaji kuwa na competition hususan kwenye club kubwa, lakini inatakiwa iwe competition ambayo yenye afya. Kuna competition zingine hazina afya. Yaani ukienda kurundika wachezaji kwa tano kwenye eneo moja kidogo inakuwa sio competition ambayo yenye afya. Kwa hiyo mimi na vyote ambavyo namkubali Duke, lakini sio transfer ambayo nilikuwa nategemea kuiona ikitokea.
Wakati afisa habari na mawasiliano kunako klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza, alisikika akisema kwamba ni usajili ambao Gamondi mwenyewe aliagiza ufanyike, kwamba msajili mtu fulani. Pengine unahisi Gamondi kuna kitu ambacho anakiona Duke anacho, afu hao wachezaji wengine ambao wanacheza the same position na Duke Abuya hawana.
Duke Abuya ni namba 10. Sifa zake ni kwamba namba 10 saa nyingine mchezaji wa eneo la kiungo, kuna muda timu mpira upo chini, unatakiwa labda kudrop kidogo kuisaidia timu itoke nyuma kule. Kwa hiyo unaenda kusaidia build up ya timu. Duke anaweza. Kwa ajili anaweza kupiga pass na awareness yake ya mchezo ni mzuri. Duke timu ikisogea pia juu ana uwezo wa kushambulia zile space, anaweza sana kufunga, anaweza kuassist. Ni mchezaji mzuri. Lakini kwa hizo sifa Yanga tayari wanazo. Mtu kama Max anaweza akazichangia. Max pia anaweza muda wa kudrop deeper akaisaidia timu kutoka chini kwa pasi zake. Anaweza kufanya movement bila mpira akaenda akafunga, na maana season iliyopita alifunga magoli 11. Wanaye Chama anaweza kutengeneza sana, wanaye Aziz anaweza kutengeneza na kufunga pia. Kwa hiyo hakuna kile kitu ambacho ni cha moja kwa moja ambacho Young Africans wanakikosa kwenye klabu yao alafu wanaenda kupeleka Duke. Kitu ambacho anacho Duke, wapo wachezaji wa Yanga ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi. Kuhitajika na kocha, mimi sina tatizo na hilo. Kocha inawezekana ni kweli akaa anamtaka Duke Abuya kwamba bwana, mimi kwa season iliyopita huyu jamaa anamtaka. Alafu sasa Yanga labda walichoenda kukifanya wao, maana hivi sasa mimi ninavyozungumza sijazungumza kama Duke ni mchezaji mbaya. Nilichozungumza mimi ni kwamba Yanga ana wachezaji wanaofanana naye wengi pale, kwa hiyo competition inakuwa haina afya, unajaza wachezaji wengi ambao wanafanana kisifa. Kwa hiyo inawezekana labda Gamondi hakumtaka Chama, alimtaka Duke je. Kwa hiyo Yanga lakini wao wakaenda kumchukua Chama na Duke, kwa hiyo watu wakawa wengi. Kwa hiyo issue ya kwamba Gamondi alimtaka Duke inawezekana ni kweli, lakini sasa Yanga nao washaenda kumchukua na Chama pia. Alafu aenda kumjumlisha na Duke. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wengi kwenye eneo moja.
Maana yake tafsiri halisi ulivyoelezea sifa za Duke na namba 10 waliopo Young Africans, kwa kuwa unaona kwamba hakukuwa na haja ya kumleta mtu aina hiyo kama Duke tena Young Africans.
Hakuna, kwani wewe position moja wachezaji watano wote. Yaani hiyo mbona hiyo sio hiyo, wala hutaki kuelezea sana. Yaani mbona ni akili ndogo tu. Yanga kwani wana wachezaji wana nini kwenye position gani Yanga wana watu watano? Unaweza ukasajili mastriker watano kwenye club moja eti tu uwe nao au mastriker watano. Alafu uje useme eti ni competition hii tunatengeneza. Of course ni competition lakini ambayo haina afya. Kwa ajili kuna wengine watakosa kabisa nafasi ya kucheza, na kukosa nafasi ya kucheza automatically performance zao zita drop. Kwa ajili mchezaji anadumisha kiwango chake kwa kucheza. Sasa kwenye position moja unao watano tayari, uta balance vipi hao? Ni ngumu sana.
Kwa hiyo sijui wenyewe ambacho wanakiangalia, lakini kwangu mimi Duke ni mchezaji mzuri, lakini kwa Yanga tayari walikuwa na wao wachezaji zaidi ya watatu, wanao wachezaji wengine wanne ambao wanafanana na Duke.
Tukiwa tunamalizia sasa, Nasri, aina ya wachezaji waliopo Young Africans hususan katika safu ya ushambuliaji. Wakati Miguel Gamondi akiongea na baadhi ya vyombo vya habari alikiri kwamba atakuwa na kazi ngumu ya kupanga kikosi. Je, unaona kweli atakuwa na ugumu kwenye upangaji wa kikosi cha Young Africans kuelekea msimu unaokuja?
Mbona yeye alisema ni rahisi tu. Yeye alisema ni rahisi tu, atapanga wachezaji kulingana na performance zao, sio kulingana na majina yao. Na of course Gamondi ana msimu wake wa kwanza, lakini kwa msimu mzima angalau unakuwa unaanza kupata picha ya mwalimu kama huyu ni mwalimu wa namna gani. Gamondi ni coach mwenye msimamo, sio coach ambaye ataangalia jina, ataangalia nani ambaye anaweza kutekeleza majukumu yake na ndio ambaye ataenda kumtumia. Kwa hiyo kwa kocha haiwezi kuwa kazi ngumu, hata mkiwa saba kwenye position moja. Yeye ataangalia tu nani ambaye anatekeleza majukumu yangu hapa, alafu mimi niende ndo nitaenda kumtumia huyo mchezaji. Japo kwa saa nyingine haileti afya hata mazoezini. Mazoezini pia unataka wachezaji ambao wanatofautiana tofautiana sifa, ili hata kwenye zile training session uwe unafanya training session tofauti tofauti. Lakini kama una watu wanaofanana alafu wengi, yani hata hiyo kupata nini huko mazoezini kwenyewe kuna kwa mtihani. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ngumu kwa Gamondi eti kupata kikosi cha kwanza, kwake haiwezi kuwa ngumu.
Jean Othos Baleke anahusishwa kujiunga na Young Africans kuchukua namba ya Joseph Gede ambaye inasemekana ameshaondoka. Kama hiyo signing itafanikiwa Young Africans, utaona ni usajili ambao utakuwa na tija kiasi gani au utakuwa ule ambao unafanana na Duke Abuya kujiunga na Young Africans?
Na pale Yanga tayari yupo Dube, yupo Mzize, Kennedy Musonda na Baleke. Kwa hiyo wanakuwa wanne hao. Sasa hapo inategemea kwa washambuliaji wanne, of course kwa ni wengi hao na wote watumie ni wengi. Hata wanataka competition at least watu watatu. Sasa inategemeana na Musonda, benchi la ufundi wao wametoa taarifa gani juu ya Kennedy Musonda. Maana tumeona mwishoni hapa mara nyingi alikuwa anatumika pembeni, anatumika kama winga. Kwa hiyo Yanga kama wameplan kumtumia Musonda season iliyopita kama winga, maana ni kitu ambacho kina make sense kwa ajili historia ya Dube naye na majeraha. Kwa hiyo lazima wakati unafanya usajili wa wachezaji ulifikirie pia hilo, yani huwezi tu kufanya fanya tu usajili. Kwa hiyo Young Africans wanafahamu quality ya Dube, lakini wanatahadhari pia labda mchezaji injuries zinamsumbua, alafu Musonda labda wana plan kumtumia kama winga. Kwa hiyo wanaona at least wawe na watu watatu, wawe na Mzize, Dube pamoja na nani huyo Baleke. Na Baleke of course kwa muda ambao amecheza ligi yetu ya ndani ameprove kama anaweza kufunga sana. Nusu yake msimu wa kwanza ndani ya Simba alifunga magoli 10, hadi anaondoka Simba hata nusu ya msimu wa kufika alikuwa ashafunga magoli 8. Kwa hiyo kwenye ligi yetu ratio yake ya ufungaji wa magoli ni nzuri sana. Kwa hiyo ina make sense kwangu.
Inaweza ikawanufaisha kiasi gani Young Africans kwa aina ya usajili ambao ufanya washambuliaji wawili ambao tayari mmoja ameshatambulishwa na Jean Othos Baleke, wote wamecheza ligi ya Tanzania, wanahamia Young Africans?
Sasa zitanufaisha kwa ajili unahitaji magoli. Unahitaji magoli sana kwenye kufanikisha malengo yako. Season iliyopita ili jukumu lilibebwa sana na viungo washambuliaji. Aziz alikuwa top scorer zaidi ya magoli 20, Max magoli 11, Mudathir magoli zaidi kama 9-8 hivi, Pacome magoli 7. Sasa hiyo huwezi kuguarantee pia na season iliyopita na inayofuata kama hawa viungo watarudia kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima uimarishe pia eneo lako la mwisho, uwe na washambuliaji ambao wanaweza sana kuchangia upatikanaji wa magoli. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Huwezi kuendelea kuishi na hiyo hiyo kwamba Mudathir nao msimu uliopita, msimu unaofuata tena atafunga magoli 9, sijui top scorer tena atakuwa Aziz. Kiungo mshambuliaji yeye jukumu lake la kwanza ni kudeal na department ya kiungo. Build up ya timu, mashambulizi yanatengenezwa vipi, nafasi ya kisho zinatengenezwa kwenye eneo la mbele. Inapotokea nafasi afunge, lakini unajua jukumu la kumalizia nafasi sana ni la washambuliaji.